Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah albashir an-nadhir wasiraj al-munir at-tuhur tahir al-alami adh-dhahir al-mansur al-muayyad al-mustafa al-amjad habibillahi al-alamin abil qasimi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu watazamaji, kwa jina anaitwa Maula Muzammil Salum. Leo tupo hapa katika kipindi chetu cha ukosefu wa maadili. Tupo katika kipindi hichi ambacho dunia na ulimwengu umegubikwa na wimbi la ukosefu wa maadili. Naam. Ukosefu wa maadili unasababishwa na mambo mengi. Vijana wengi wamejiingiza katika makundi yasiyokuwa ya msingi, na suluhisho la mambo haya na matatizo haya ni vijana kujihusisha na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mambo hayo ibada na mambo mema yanapatikana katika sehemu za ibada, madrasa, misikitini, makanisani na sehemu nyinginezo. Naam, kwa leo tutahimiza na kuhusia juu ya kujifunza ili kuepukana katika matatizo haya ambayo yanaendelea hivi sasa katika dunia ya sasa. Kubwa zaidi, ndugu watazamaji, ni watu kujifunza na kufanya ibada kwa bidii. Vijana wapelekwe madrasani, misikitini, makanisani na sehemu nyinginezo za ibada ili kuepukana na matatizo haya, kwani wengi wamefanya sehemu za ibada ni kama sehemu za kwenda kupotezea muda. Hii tuicancel, ni mafahimu ambayo imefahamika vibaya. Sehemu za ibada ni sehemu za kwenda kupata maadili mema na sio kama inavyochukuliwa na watu wengi. Naam, sehemu kama hizi za ibada ndizo sehemu ambazo zinapatikana maadili, kuwatengeneza vijana na taifa la baadaye. Ni sehemu kama hizi. Mpaka hapa tukomee kwa hichi kidogo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.